Naitwa Rumishael Shoo. Ni ndio director wa kampuni ya Rumishael and Daughters Food Company Limited, na kiwanda chetu kinapatikana Kibaha, Pwani, maeneo ya Mkuza, Bungo. Na kiwanda chetu kinajishughulisha na mambo ya utengenezaji wa unga wa uji lishe ambao ni kwa kizungu unaitwa instant porridge. Na unga huu ni unga ambao hauhitaji kupikwa, unachukua tu maji yako ya vuguvugu, ya moto, ya baridi, hata baridi, unakoroga na kunywa hapo kwa hapo. Na unga wetu sisi ni umetengenezwa na mahindi, umetengenezwa na ngano, umetengenezwa na wetu una mahindi, una ngano, una virutubishi vya aina 17 ambavyo tumeviongezea ndani yake, una maziwa ndani na una sukari kidogo, na ni unga ambao ni una protini nyingi sana. Kwa hiyo ni mzuri sana kwa watoto wadogo, watu wazima, vijana, wazee, watu wenye matatizo ya kiafya, na unatumika sehemu yote. Ina maana kwamba unapokuwa njiani, unapokuwa hospitalini, kama kuna majanga sasa hivi, majanga ya mafuriko, mama anaweza akachukua ule unga akamiminia, akachukua tu maji ya baridi akamimina, akakoroga, akampa mtoto hapo kwa hapo. Na sisi kitu gani kingine? Mimi ni mmoja wa watu wale diasporas, wale wa Tanzania waliokuwa wanaishi nje. Nilirudi nyumbani kwa ajili ya ile wito wa rais wetu mpendwa marehemu John Pombe Magufuli alipotaka Watanzania warudi na kuja kuanzisha viwanda. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mmoja wa wale wa Tanzania tuliorudi nyumbani kwa ajili ya kuanzisha viwanda, na nilikuja nikiwa na lengo la kwamba nakuja kufanya kazi na kurudisha kile ambacho nchi yangu ilinipa na kuja kusaidia watu wetu wa nyumbani na uchumi wa nyumbani. Na changamoto ni nyingi, kwa sababu sikuwahi kufanya biashara ya viwanda wala sikuwahi kuwa na umeneja au kujua kiwanda kinaanzaje na kinaishia wapi. Kwa hiyo nilipokuja kutoka nje, nilipojenga kiwanda, niliponunua mashine, ndipo unakutana vitu ambavyo hukuwahi kufikiria. Vitu kama setup ya mashine ambayo kwa kweli jinsi tu ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hatukujua zile mashine zitakaje. Tulikaa kuna mtu mmoja akanishauri nitafute watu wa SIDO, ndipo nilipopenda kuona na manager wa SIDO, akaja hapa akatushauri jinsi gani ya kuzipanga ile layout ili ziweze kukidhi ule kuna mtiririko wa viwanda kwamba unatakiwa kina kitu kinapoanzia hiki kinaishia huku, na kuna jinsi layout ambazo nani. Kwa hiyo walipokuja hapa wakanisaidia sana na tukawa nao mwanzoni, na baada hapo hawakuniacha, tukaendelea na uhusiano wetu na SIDO, na ilipofika hatua tumeanza uzalishaji kule TBS, kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo wana demand. Kwa hiyo SIDO, kwa sababu niko chini ya mgongo wa SIDO, wakanisaidia ku smooth ile situation ambayo nikachukuliwa kama vile ni mmoja wa watu wa SIDO na sijui nielezeaje hapo kukosea. SIDO waliendelea kunisaidia kuniunganisha na wadau mbalimbali kama TBS, na vile vile tulifanya nao kazi sana. Nakumbuka walikuja wakaniita, kuna fursa ya kwenda kutangaza Sabasaba, kutafuta masoko baada ya kufungua kiwanda. SIDO akaniambia njoo, tutakupa nafasi ya kwenda kujionyesha biashara zako kwa Watanzania ili watu wazijue. Kwa hiyo tukaanza nao, tukaendelea nao, wakanipa ile fursa, tukaenda Sabasaba, kwenye maonyesho Sabasaba, tukawa na banda letu pale ndani ya SIDO na kupata mafanikio sana, ilikuwa mazuri sana. Kwa hiyo SIDO wakatusaidia sana katika masuala kama vile kutafuta barcodes za bidhaa zetu.
Wakatualika tena kwenye masuala ya mafunzo, seminars za wajasiriamali na jinsi ya kujiendeleza katika masuala ya masoko na vitu gani, na vile vile tuconnect katika watu tofauti tofauti, na vile vile watu sisi wajasiriamali tumeweza kujuana sana kupitia vikao hivyo na mikutano hiyo na semina hizo. Nilipenda kushukuru serikali yetu kwa kupitia SIDO kwa kuwa imetujali sana sisi wajasiriamali na imetuwekea mazingira mazuri sana, na kupitia SIDO tunapata msaada mkubwa sana sisi wajasiriamali, na ningependa kushauri serikali yetu iendelee kututengenezea mazingira mazuri ya kibiashara hasa kimasoko, na zaidi itusaidie hilo kwa sababu sisi ndio future makampuni makubwa ya baadaye. Kwa maana hiyo tutatengenezewa mazingira mazuri ya kimasoko hapa ndani nchi, tuanzie ndani nchini na baadaye nje. Tutakuwa katika wakati mzuri na tutaweza kusaidia nchi yetu katika kulipa kodi nyingi na kusaidia nchi yetu. Nilipenda kushauri jamii yetu ya Tanzania kuweza kupenda vya kwetu ambavyo tumetengeneza sisi wa Tanzania wenzenu, na kwa viwanda vya hapa hapa nyumbani na kwa mafundi wa hapa hapa nyumbani na wajasiriamali wa hapa nyumbani kutusapoti sisi, kwa sababu unakuta wajasiriamali kama sisi tunanunua, tunapofanya biashara, tunapoanza kazi zetu, tunakuwa tunaanza kwa mtu wa chini, tunanunua labda mahindi kutoka kwa mkulima, tunanunua soya kutoka kwa mkulima, tunanunua bidhaa zote, tunakuja kuzichakata, alafu tunakuja kuwauzia Watanzania wenzetu. Kwa hiyo tungeomba ili ile cheni iendelee kwa ile cheni kuanzia chini mpaka juu iendelee kwa vizuri. Bila sapoti ya Watanzania wenzetu, kwa kweli tutakuta tuna feli katikati hapo.